Hii ni K News habari.
Niambie jambo moja. Unapokuwa kiongozi wa dini, kunatakiwa wakati fulani kama nchi inakwenda vibaya, lazima utoe mawazo yako. Leo wanataka watuzoeshe ishu ya kamata kamata hii, kubanana banana bila utaratibu. Siku upande wa pili ukisema sasa basi, nani atakunywa chai hapa? Kwa hiyo kiongozi wa dini Gwajima nimpongeze sana, kile alichokifanya amefanya kwa manufaa ya nchi hii. Kwa sababu mtu wa dini ukikaa kimya, nchi inaingia kwenye msukosuko. Aisee, ni mbaya sana hiyo. Kwa hiyo Gwajima amenyoka, yuko vizuri, na mimi mwenyekiti wenu nimenyoka, niko vizuri, na Gwajima yuko vizuri. Tunakwenda na Gwajima, maisha yaendelee. Tunawabana mpaka siku ya mwisho, kwa sababu inaonekana kama sema ukweli unaonekana una tatizo, sio sawa sawa. Sisi wote ni Watanzania, kama nchi inakaa vibaya lazima tuseme kata. Uongo kweli? Hiyo imekata. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Nimkaribishe mwenyekiti wangu wa ukatibu.
Lakini kazi ya chama lazima iendelee. Iendelee kwetu, lakini pia iendelee katika ngazi ya taifa. Na ili tuweze kufanikisha hilo, lazima tuhakikishe kwamba chama chetu tunakilea, tunakitunza na tunakiendesha sisi wenyewe. Na ndio maana leo tuko hapa. Asanteni sana wote ambao mmeweza kuja. Najua kwamba wengine mpo na mnatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Basi nipende kwa wale ambao mko hapa tushiriki pamoja katika zoezi hili, na sisi ambao tuko hapa tushiriki vile vile. Kwa majina naitwa Pesi Mapunda, mimi ndiye katibu wa jimbo la Mbeya mjini. Karibuni sana. Lakini pia niko na viongozi wangu, niko na mwenyekiti wangu wa jimbo Mheshimiwa Mwadende, naye atawasalimia.
Hii ni K News habari.